Kadhalika, miongoni mwa mambo ya msingi ambayo napenda kuyagusia hapa yasiyofaa katika harusi zetu ni atashri'atu inda zawaj. Atashri'a inda zawaj maana yake ni kuvishana yale magauni ya veli kama wanavyovishana makafiri kwenye harusi zao, yale magauni meupe marefu. Wakati mwingine bi harusi akitembea, pana watu wamelibeba huko nyuma, linamkia, watu walibeba, au pengine watoto wamelibeba, gauni liko kule, bi harusi yuko kule, watu wanaona ndio fahari, pengine likawa jeupe au rangi zingine, mtu akavaa na gloves mikononi za rangi nyeupe, akavishwa na soksi nyeupe, mwingine akavishwa jikofia la pama lile, mambo ambayo yanafanyika na makafiri. Haya si katika taratibu za Kiislamu, wala huwa haukuwa uvaaji wa maharusi wa Kiislamu. Jambo hili wanalieleza ahlul ilm, si katika mambo yetu. Atashria inda zawaj, ahlul ilm wanaeleza, wanasema wahiya an talbasa almar'atu thawban abyada, ni mwanamke kuvaa gauni lake jeupe, kabiran la yastati'u almashya bihi, gauni ambalo hawezi kutembea nalo kwa ule urefu wake, hata yahmilahu ma'aha adadun minan nisa, mpaka walibebe hilo gauni huko nyuma kikundi cha wanawake, awil aulad, au wabebe watoto, kwa sababu hawezi kwenda. Na wanasema ahlul ilm, watalbasu ma'ahu shurraban abyad wa qaffazain abyadain kadhalik. Na mara nyingine anavalishwa bibi harusi pamoja na hilo gauni, avalishwa soksi nyeupe na gloves vile vile nyeupe. Ukimwangalia mara nyingine kama jini, mpaka aogopesha alivyokuwa na yale maguo. Haya ni mambo walikuwa wanayafanya na mpaka sasa wanayafanya makafiri. Kisha mwanamke huyo anachukuliwa, thumma tudau fi makanin fasih ala mar'a minan nas, anachukuliwa anawekwa sehemu pana, mahala pa juu ambapo wanaonekana.